Kimoja kinatumika kama sebule, jikoni na pia malezi. Picha tupate katika ukurasa wa 31.
Asna, niache nicheke mama, si Sara mtoto unanichosha. Kwanza mtaa huu si kila mtu anayeweza kuishi. Kumbe tu kinaonekana kidogo lakini kodi yake ni sawa na inayolipiwa nyumba ya vyumba viwili katika mitaa mingine. Kimya. Kijijini ni karibu na elimu yote niliyopata.
Sifa ya pili, Asna ni mwongo. Anachelea kuolewa, anaogopa kuzungushwa kichwa. Tupate katika ukurasa wa 34.
Asna, maisha haya ya kuzungushwa kichwa siyawezi mimi. Neema, miaka nayo inaenda. Sara, sasa kichwa hicho unataka kizunguke? Kikae pale pale ndipo ujue ni kichwa. Kichwa kazi yake kuzunguka. Lipi lisilozungushwa? Kulitafuta lisilokuzungusha kichwa ni kama kuwinda hewa kutaka kuifumbata kwenye puli. Neema na Asna wanacheka kwa muda. Asna anainuka kumwandalia Neema uji.
Sifa ya tatu, Asna ni mwana mapinduzi. Anapinga mila inayokataza mamkwe kulala kwa mkazamwana. Bunju anamwambia Sara ya zamani yamepita, dunia imebadilika. Ukurasa wa 36.
Neema, mama si vibaya wewe kulala kwangu. Sara, mila zina mahali pake. Asna, dunia imebadilika, ya zamani yamepita.
Sifa ya nne, Asna ni mzembe, hapendi kupika tangu zamani, huona uvivu ajabu. Ukurasa 49.
Ni ukurasa 49. Ni ukurasa? Ukurasa
51.
51.
Sara, kimekuwa chakula kizuri. Sasa umehitimu upishi. Asna, mama unavyojua mimi sipendi kupika tangu zamani. Huwa ninaona uvivu ajabu. Nikiwa peke yangu chai ya rangi na mkate hunitosha.
Sifa ya tano, aliyekeuza samahani, aliyekigeuka. Anaambia Sara kukonda kunamfanya apendeze. Anaona heri kuishi na umaskini mjini kuliko kurudi kijijini. Kurasa 31.
Asna, niache nicheke mama, si Sara mtoto unanichosha. Kwanza mtaa huu si kila mtu anayeweza kuishi. Kumbe tu kinaonekana kidogo lakini kodi yake ni sawa na inayolipiwa nyumba ya vyumba viwili katika mitaa mingine.
Sifa ya sita, Asna ni msomi. Asna amesoma na hata kuhitimu chuo kikuu. Kurasa 25.
Bunju, kwa mkazo, wewe sema yako na ya kuazima lakini hiki kidevu changu kubeba shingo mimi. Mshahara wako sikuombi. Utakavyoupangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazolipangia ni maamuzi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala kazi. Tangu hapo nimekuwa nikidai kuinua familia yako kwa huo mshahara wako.
Hujateta wala kununa. Majukumu unayofaa kuyatekeleza nimejitwika mimi ili uweze kuziba nyufa. Kimya. Kwa bahati nzuri, wewe una kazi, unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Mimi ninaelewa kuwa licha ya kitita cha pesa ninacholipwa mwisho wa mwezi, bado unajikuta mhitaji maana majukumu ni mengi. Kimya. Kumbuka nilikuachia mshahara huu ukasomeshe Asna na sasa ana digrii mbili. Ingawa bahati ya ajira haijamfungulia milango.
Asna nadhifu amepanga vitu katika chumba chake kwa taratibu.
Sifa gani?
Nadhifu. Amepanga vitu katika chumba chake kwa taratibu. Kurasa 31.
Asna amesimama kumtazama mamake. Kijijini? Sara, adha zote hizi hamna. Ndiyo tuna matatizo yetu lakini. Asna, basi afadhali hapa. Kimya. Kijijini mtu unakaa huna kazi wala chochote.
Unapaswa kusoma yale wakati tunaanza onyesho pale nyumbani kwa Asna, tunaambiwa kuna nini na nini, sio zimepangwa vizuri. Hapo ndo hayo maelekezo ya mwanzoni, nasema onyesho hili linatokea chumbani kwa Asna, alafu hapo ndipo chumba kinaonekana vizuri.
Mapema asubuhi nyumbani kwake Asna, chumba kidogo nadhifu. Kwenye upembe mmoja wa chumba hiki kuna kitanda ambacho vilevile wakati mwingine hutumiwa kama kiti. Kwenye upembe mwingine kuna meza ndogo na vyombo. Ubavuni mwa meza hii kuna jiko dogo la gesi. Umeme umepotea. Mwangaza hafifu wa taa ya chemni unamwonyesha Sara aliyeketi kwenye kigonda huku amejitanda shuka kichwani na Asna akiukoroga uji.
Sifa 8. Ni mwenye malalamishi. Analalamika ni kwa nini Bunju hawezi akakubali Sara alale katika nyumba yake ambayo kwa hakika ni kubwa na haina nafasi ya kutosha. Kurasa 35.
Sara, msiafanye makubwa wa ulimwengu. Bunju amefanya sehemu yake. Isingekuwa yeye kuingiwa imani, labda wewe Neema asingekuwepo. Ajali ile ilikuwa mbaya. Majeruhi walihitaji muda wa kutunzwa. Umeona wapi mtu usiyehusiana naye kwa damu wala usaha kuyafanya uliyoyafanya Bunju? Tena mtu asiyekujua wala hajapata kutupia jicho, mpita njia na shughuli zake. Si ni malaika huyu? Kana kwamba umalaika una ngazi. Uliuzidisha kwa kulipia gharama za hospitali. Aghalabu Bunju hana goma hata mawili, lakini mwenyewe hatoi maneno yasiyo ladha wala mazuri.
Sifa 9. Ni mwenye bidii. Yuko tayari kutia bidii katika kutafuta kazi kijijini aipate badala ya kurudi kijijini ambako hakuna matumaini kwa mtu aliyesoma hadi chuo kikuu kama yeye.
31. Asna, kimya. Mjini utaishi na elimu yote niliyopata watu watashangaa. Sara, Asna, msafiri safiri angawa tabiri. Asna, mama, afadhali umaskini huu kuliko kurudi kijijini kwenye umaskini wenyewe.
Sifa 10. Ni mrembo. Ana maoni kwamba wembamba wake si wa kukonda bali ni wa kujiweka ndipo abakie kuwa mrembo kwake na kwa watu. Kurasa 32 mpaka 33.
Sara, usalama gani huo na vitu hivyo vyote? Mwenyewe ona ulivyokonda kama gonda. Mtoto hatulii. Daima uko mjini lakini natija yake haba. Anatazama na kumwashiria. Pamoja na unyonge wangu, mikononi mwangu ulionyesha afya japo ulikula mchicha wa kuchemshwa kwa chumvi na sima baridi. Walau vilishika tumbo vikakupa siha na sura. Asna anacheka huku anautia uji kwenye vidole vilivyo kwenye kigonda cha pili. Asna, huelewi mama, zilikuwa zama hizo, yaani.
Zilizopendwa. Sura ya leo ni hii, anajitazama. Wengi wanang'ang'ana kuwa hivi lakini wameshindwa. Sara, anacheka. Watoto wa siku hizi wajinga kweli. Mnang'ang'ana kuwa wapole eti ndio urembo huo.
Umuhimu wa Asna. Amekuza maudhui ya umaskini. Anaishi katika chumba kidogo kama kibanda cha kuku. Chumba kimoja kinatumika kama sebule, jikoni na malazi. Ukurasa 31.
Mapema asubuhi nyumbani kwake Asna, chumba kidogo nadhifu. Kwenye pembe moja ya chumba hiki kuna kitanda ambacho vilevile wakati mwingine hutumiwa kama kiti. Kwenye pembe nyingine kuna meza ndogo na vyombo. Ubavuni wa meza hii kuna jiko dogo la gesi. Umeme umepotea. Mwanga hafifu wa taa ya chimney unamwonyesha Sara aliyeketi kwenye kigoda huku amejitanda shuka kichwani. Asna akikoroga uji.
Umuhimu wa pili. Ametumika kujenga maudhui ya umbea. Anaingilia unyumba wa Neema, anadai Bunju ni laini na ana amri nyingi. Ukurasa 35.
Lakini Asna, lakini mama, nyumba yote hiyo ina Asna, lakini mama, nyumba yote hiyo ina nafasi yote hiyo. Anaona muhali wewe kulaza ubavu wako kwa humo. Wewe uliyempa binti, tena binti mwenye kisomo si haba. Digrii mbili si mchezo. Basi kama huo ndio umalaika, haufai pesa mbili. Ni shemeji wangu, lakini ushemeji huwa thamani ikiwa kwa ndugu.
Umuhimu wa tatu. Amechangia kuendeleza maudhui ya mapinduzi. Anapinga mila inayokataza mama mkwe kulala kwa mkaza mwana. Anaambia Sara ya zamani yamepita, dunia imebadilika. Ukurasa 36.
Asna, lakini mama. Sara, kwa sauti, hamna cha lakini. Kimya. Nyinyi mnataka nilale wapi? Hamna aibu? Neema, mama, si vibaya wewe kulala kwangu. Sara, mila zina mahali pake. Asna, dunia imebadilika, ya zamani yamepita. Sara, dunia yenu hiyo, si yangu. Neema na Asna wanacheka.
Sifa ya nne. Umuhimu wa nne. Ni kielelezo kwa watu wasiotosheka na hupenda kuingilia mambo ya watu wengine. Ukurasa 24.
Buju, kwa mkazo, wewe sema yako na ukiyamaliza, lakini kidevu changu kwa hilo simo mimi. Mshahara wako sikuombi, utakavyoupangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazojipangia ni maamuzi yako. Wewe ni kama wale wanawake ambao hawana kazi wala bazi. Tangu
Umuhimu ulikuwa upi?
Kielelezo cha watu wasiotosheka na hupenda kuingilia mambo ya watu wengine. Asna hana shukrani kwa kusomeshwa na Neema mpaka chuo kikuu na anaingilia unyumba na namna Neema aishivyo.
Haya, soma.
Ukurasa 24.
Buju, kwa mkazo, wewe sema yako na kuyama kwa.
Unajua haiposi kuwa hapo, si ndio? Haiposi kuwa hapo kabisa, kwa sababu watosheki na kusoma, wanabishana na Neema. Ni wakati Asna wanazungumza na Neema na mamake yuko, Sasa hapo mnatudanganya we. 30 na soma hapo. Hivyo kikundi hakikukutana hiki kuthibitisha mambo hayo.
Sara, uishi vituko wewe. Asna, hamna cha vituko hapa. Mimi hushinda tu kwamba nyumbani pakigeuka kambi ya jeshi nitafanyaje? Amri si amri, masharti si masharti. Maisha haya huwataka kina Neema wajuao kusafiri nyumba. Neema, ng'ombe halemewi na nduye. Sara, geza geza ndio mji. Neema, kwa Sara. Anajua Asna anafikiri kuna watu waliokamilika. Sifa kama pamba. Aliyekamili malaika tu.
Umuhimu wa tano, ametusaidia kuelewa mtiririko wa maisha ya familia anapofuatilia Neema na familia yake. Kurasa 33.
Asna, wewe hujui tunavyopendeza. Sara, hata kidogo. Asna, ndio. Sara, huelewi wewe, kimya. Gala muue na haki yake umpe. Asna, haya karibu tunywe uji. Sara, asante mwanangu, kimya. Asna, ulikuwa unasema eti sielewi. Sara, huelewi. Asna, ninaelewa sana. Sara, hata kidogo, kimya. Bunju ameshanunua leso yake nikaivaa mpaka ikazeeka. Mama, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba gari likisha kwenda kwa gia fulani huhitaji ibadilishwe nyingine. Huwezi kurudia gia ile ile. Gari hupiga resi tu. Asna anacheka. Sikujua tuna mtaalamu wa magari. Sara, usicheze na akili zangu hizi. Elimu ndio sikupata sawasawa. Siku zetu elimu ya wasichana ilifanyiwa mbezo. Mimi ninaachia darasa la saba. Niliachia darasa la saba.
Umekamilisha? Na wakati mwingine wakati tutazungumzia maudhui muwe mmekutana vizuri. Wapigieni makofi.